Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kukaribisha tena siku hii ya leo mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio katika kipindi kile, kipindi kipendacho, kipindi cha Tuimbe Pamoja. Na hii ni siku nyingine njema ambayo Mungu ametupatia kuishi na kufurahia. Na imani Mungu amekujalia uzima. Kama mgonjwa, omba Mungu akuponye, kwa sababu Mungu anatamani tuwe na afya. Bali nikuulize swali moja mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa siku hii ya leo. Je, siku hii ya leo ulipoamka asubuhi, je, ulimwomba Mungu akubariki? Je, wakati mwingine tunaamka na kuomba tu, lakini je, umeomba Mungu akubariki katika kazi zako? Nafahamu kuna wengine ambao asubuhi wakiamka hata hawamwombi Mungu wala hawamshukuru Mungu, wanakurupuka tu na kwenda katika shughuli zao. Mpendwa mtazamaji, nataka kukumbusha, unapoamka asubuhi, mwambie Mungu akubariki. Na kama ni kukubariki, akubariki kweli kweli, ili kazi ya mikono yako katika siku hiyo ziwe na maana, na uwe Mungu anatamani tuzae matunda katika shughuli zetu, katika mienendo yetu tuzae matunda. Mungu atubariki sana. Na nikukumbushe fungu moja katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2 fungu la 9. Anasema, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mara nyingi tunachukua fungu hili kana kwamba tunafikiria ni mbinguni ndipo huko mambo ambayo macho hajaona wala masikio hajasikia. Lakini nataka kukuambishia kwamba hapa hapa duniani Mungu anaweza kufanyia mambo makubwa ambayo hata jicho halijaona wala sikio halijasikia. Kila siku asubuhi amka, mwambie Mungu nibariki na unibariki kweli kweli. Basi Mungu atakuzidisha, kazi zako ataziongezea na utakuwa mbaraka. Tena sio mbaraka wa kawaida tu, ni tajiri, mbaraka wa utajiri mkubwa. Hebu kabla tuanze kipindi chetu na tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu wewe Mungu mwenye upendo, rehema zako hazielezeki. Umetujalia uzima siku hii ya leo, jina lako na litukuzwe sana. Baba, tunakuomba sasa katika kipindi hiki siku ya leo uwe pamoja nasi. Nyimbo zitakazoimbwa siku ya leo Baba zikambariki mtu fulani. Mtu fulani alikata tamaa akainuke. Nyimbo za siku hii zitabariki ndoa fulani ambayo ilikuwa karibu kuvunjika ikasimame. Na Baba, nyimbo za siku ya leo zatutayarisha kwa ajili ya ufalme wako. Bariki waimbaji wa siku ya leo, bariki mafundi mitambo, na tumeomba haya kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Amen.
Kwa mara nyingine nikaribisha tena katika kipindi cha siku hii ya leo. Na siku hii ya leo tumepata upendeleo wa kutembelewa na kwaya ya vijana Nyarugusu, vijana wa SDA Nyarugusu, waimbaji hawa mahiri ambao Mungu amewatumia kwa namna pekee sana, na Mungu amewainua. Nadhani wewe mtazamaji na msikilizaji, jina hili haitakuwa geni kwako. Na watumishi hawa wamefanya utumishi mahali pengi, na tunafurahi sana kwamba wako pamoja nasi siku ya leo.
Amen.
Na hao ndio wanakwenda kutubariki siku hii ya leo. Huenda baadaye tutasikia mengi kidogo kuhusu wao, lakini kwa sasa tunapenda tuanze tu mbaraka wa nyimbo, sitaki kupotezea muda mwingi, tuanze kubarikiwa na vijana hawa. Na wimbo wanaimba, ndio kuimba nyimbo mbili mfululizo. Wimbo wa kwanza unasema Namtambulisha Yesu. Wimbo naupenda sana. Sababu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hakuna kitu kinachofurahisha kama kusikia habari za Yesu. Yesu aliyetoka mbinguni kuja akafa kwa ajili ya dhambi zangu. Natamani kusikia sana habari za Yesu. Kwa hiyo wataimba wimbo Namtambulisha Yesu. Namba mbili wataimba wimbo unasema Uchaguzi. Mpendwa mtazamaji, karibu tufurahie nyimbo hizo mbili.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoleta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Mtu wa huzuni ajuaye sikitiko, hakika ameyachukua masikitiko yetu.
Namtambulisha Yesu kwako rafiki, tuliyedhani ni mwana wa seremala tu. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoleta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Mtu wa huzuni ajuaye sikitiko, hakika ameyachukua masikitiko yetu. Namtambulisha Yesu kwako rafiki, tuliyedhani ni mwana wa seremala tu. Namtambulisha Yesu kwako rafiki, tuliyedhani ni mwana wa seremala tu. Hakuna jina jingine chini ya mbingu litupasalo sisi kuokolewa na kufanywa upya. Yesu Kristo aliyekubali kuyabeba maovu ya dunia, huyo ndiye aokoaye. Hakuna jina jingine chini ya mbingu litupasalo sisi kuokolewa na kufanywa upya. Yesu Kristo aliyekubali kuyabeba maovu ya dunia, huyo ndiye aokoaye. Yapo majina yaliyowatikisa ulimwengu, yakavunja rekodi kwa umaarufu mkubwa, lakini hayana nguvu iletayo wokovu. Nayo ni majina kama lilivyo jina lako. Namtambulisha Yesu kwako rafiki, tuliyedhani ni mwana wa seremala tu. Yapo majina yaliyowatikisa ulimwengu, yakavunja rekodi kwa umaarufu mkubwa, lakini hayana nguvu iletayo wokovu. Nayo ni majina kama lilivyo jina lako. Namtambulisha Yesu kwako rafiki, tuliyedhani ni mwana wa seremala tu. Namtambulisha Yesu kwako rafiki, tuliyedhani ni mwana wa seremala tu. Hakuna jina jingine chini ya mbingu litupasalo sisi kuokolewa na kufanywa upya. Yesu Kristo aliyekubali kuyabeba maovu ya dunia, huyo ndiye aokoaye. Hakuna jina jingine chini ya mbingu litupasalo sisi kuokolewa na kufanywa upya. Yesu Kristo aliyekubali kuyabeba maovu ya dunia, huyo ndiye aokoaye. Hakuna jina jingine chini ya mbingu litupasalo sisi kuokolewa na kufanywa upya. Yesu Kristo aliyekubali kuyabeba maovu ya dunia, huyo ndiye aokoaye. Wanadamu tumepewa nafasi Ya pekee. Uchaguzi, kuchagua jambo jema au baya, kwa uhuru wote. Tuishivyo sasa ni matokeo ya uchaguzi wetu. Uchaguzi wako leo, wachagua nini? Wanadamu tumepewa nafasi, nafasi ya pekee. Uchaguzi, kuchagua jambo jema au baya, kwa uhuru wote. Tuishivyo sasa ni matokeo ya uchaguzi wetu. Uchaguzi wako leo, wachagua nini? Tunachozungumzia ni swala la wokovu, kuchagua uzima. Usizubaishwe nazo raha za duniani ziletazo mauti. Mimi na nyumba yangu daima tumechagua kutumika kwa Mungu. Ndio uchaguzi nionao bora. Tunachozungumzia ni swala la wokovu, kuchagua uzima. Usizubaishwe nazo raha za duniani ziletazo mauti. Mimi na nyumba yangu daima tumechagua kutumika kwa Mungu. Ndio uchaguzi nionao bora. Unapohitaji kumfuata Yesu, ihesabu gharama. Wahitaji kujikana nafsi yako na kubeba msalaba wako. Unapochagua kumfuata Yesu, ushindi ni hakika. Uzima milele ndio farijiko letu. Unapohitaji kumfuata Yesu, ihesabu gharama. Wahitaji kujikana nafsi yako na kubeba msalaba wako. Unapochagua kumfuata Yesu, ushindi ni hakika. Uzima milele ndio farijiko letu. Tunachozungumzia ni swala la wokovu, kuchagua uzima. Usizubaishwe nazo raha za duniani ziletazo mauti. Mimi na nyumba yangu daima tumechagua kutumika kwa Mungu. Ndio uchaguzi nionao bora. Tunachozungumzia ni swala la wokovu, kuchagua uzima. Usizubaishwe nazo raha za duniani ziletazo mauti. Mimi na nyumba yangu daima tumechagua kutumika kwa Mungu. Ndio uchaguzi nionao bora.
Njia ni nyembamba iendayo uzimani, wapitao ni wachache, kwa maana imesonga.
Nyembamba kweli uzimani, kwa maana imesonga. Njia yaonekana pana, iendayo upotevuni, wapitao wengi sana, ina raha za muda kitambo.
Njia ni nyembamba iendayo uzimani, wapitao ni wachache, kwa maana imesonga.
Kwa maana imesonga. Njia yaonekana pana, iendayo upotevuni, wapitao wengi sana, ina raha za muda kitambo. Tunachozungumzia ni swala la wokovu, kuchagua uzima. Usizubaishwe nazo raha Za duniani ziletazo mauti. Mimi na nyumba yangu daima tumechagua kutumika kwa Mungu, ndio uchaguzi nionao bora. Tunachozungumzia ni swala la wokovu, kuchagua uzima, usizubaishwe nazo raha za duniani ziletazo mauti. Mimi na nyumba yangu daima tumechagua kutumika kwa Mungu, ndio uchaguzi nionao bora. Mimi na nyumba yangu daima tumechagua kutumika kwa Mungu, ndio uchaguzi nionao bora.
Asante sana vijana kwa nyimbo hizo mbili. Na wimbo wa pili huu umenigusa sana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, je, umeshafanya uchaguzi? Na kama umefanya uchaguzi gani? Je, ni wa kuishi milele ama kupotea milele? Na wakati wa uchaguzi ni sasa. Bwana asifiwe sana. Basi tuendelee na baraka wa nyimbo tena kwa vijana hawa ambao Mungu amebariki kwa sauti nzuri. Kama wewe mpendwa mtazamaji utakuwa unaniunga mkono kwa nyimbo hizo tamu na nzuri zinazoimbwa. Wanaimba nyimbo mbili tena mfululizo. Wa kwanza wanasema Mji Mtakatifu, halafu wa pili wanasema Kornelio. Hebu tuache nyimbo hizi zijieleze zenyewe. Endelea kubarikiwa.
Yohana ali Ona mji
Lakini hakupata lugha,
ya kueleza mji huo mtakatifu, makao ya hao watakatifu, ambao ndani yake hakikuonekana kinyonge. Wengine watilia mashaka juu ya mji huo wa Yerusalemu. Je, kweli tutaishi ndani yake?
Yohana ali
Ona mji
lakini hakupata lugha.
ya kueleza mji huo mtakatifu, makao ya hao watakatifu, ambao ndani yake hakikuonekana kinyonge. Wengine watilia mashaka juu ya mji huo wa Yerusalemu. Je, kweli tutaishi ndani yake? Mji wa Yerusalemu, ndugu, ni mji halisi. Siku moja tutaingia mji huo wa thamani, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza tele. Macho yangu hayajawahi kuona mji huo usioelezeka. Mji wa Yerusalemu, ndugu, ni mji halisi. Siku moja tutaingia mji huo wa thamani, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza tele. Macho yangu hayajawahi kuona mji huo usioelezeka.
Wajiandaa aje?
Kuingia pale machoni mwao, maombolezo yatakoma, kilio, maumivu vyatoweka.
Maana kila chozi litafutwa.
Tazama, mambo yote yatafanywa kuwa ni mapya. Lakini waongo na wachawi, wazinzi na waabudu sanamu hawataonekana ndani yake.
Mwao. Maombolezo yatakoma, kilio, maumivu vyatoweka. Tazama mambo yote yatafanywa kuwa ni mapya. Lakini waongo na wachawi, wazinzi na waabudu sanamu hawataonekana ndani yake. Mji wa Yerusalemu ndugu, ni mji halisi. Siku moja tutaingia mji huu wa thamani, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza tele. Macho yangu hayajawahi kuona mji huo usioelezeka. Mji wa Yerusalemu ndugu, ni mji halisi. Siku moja tutaingia mji huu wa thamani, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza tele. Macho yangu hayajawahi kuona mji huo usioelezeka. Mji wa Yerusalemu ndugu, ni mji halisi. Siku moja tutaingia mji huu wa thamani, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza tele. Macho yangu hayajawahi kuona mji huo usioelezeka. Ulimwengu wote umechanganywa kwa mafundisho mengi, watu watangatanga kama kondoo bila mchungaji. Twaya fasiri maandiko tupendavyo, twawapoteza watu wa Mungu. Tusimamie kweli, watu wawe huru kabisa, tusiangalie faida zetu wenyewe. Ulimwengu wote umechanganywa kwa mafundisho mengi, watu watangatanga kama kondoo bila mchungaji. Twaya fasiri maandiko tupendavyo, twawapoteza watu wa Mungu. Tusimamie kweli, watu wawe huru kabisa, tusiangalie faida zetu wenyewe.
Kornelio,
Kornelio, mtu wa mataifa, alionyeshwa yampasayo kutenda.
Kornelio,
Kornelio, mtu wa mataifa, alionyeshwa yampasayo kutenda. Sadaka zake zilipata kibali kwa Mungu, maombi yake yalifika kitini pa enzi, lakini hakuwa ameipata njia ile ya kweli. Malaika alimwonyesha kwa mtumishi Petro, nuru kamili iko katika kanisa lake Mungu linalotunza amri kumi za Mungu.
Nuru kamili, nuru kamili, nuru kamili, nuru kamili.
Nuru kamili iko katika kanisa lake Mungu linalotunza amri kumi za Mungu. Twadai dini zote ziko sawa mbele za Mungu, lakini mfano wa Kornelio ni somo kwetu. Mchaji wa Mungu, mtauwa Kornelio alitokewa na malaika. Madhumuni ya Mungu atafute njia ya kweli, japo sala zake zilifika mbinguni. Twadai dini zote ziko sawa mbele za Mungu, Lakini mfano wa Kornelio ni somo kwetu. Mchaji wa Mungu, mtawa Kornelio alitokewa na malaika. Madhumuni ya Mungu atafute njia ya kweli, japo sala zake zilifika mbinguni.
Kornelio, Kornelio,
Kornelio, Kornelio mtu wa mataifa alionyeshwa yampasayo kutenda.
Kornelio, Kornelio.
Kornelio, Kornelio mtu wa mataifa alionyeshwa yampasayo kutenda. Sadaka zake zilipata kibali kwa Mungu, maombi yake yalifika kitini pa enzi, lakini hakuwa ameipata njia ile ya kweli. Malaika alimwonyesha kwa mtumishi Petro, nuru kamili iko katika kanisa lake Mungu linalotunza amri 10 za Mungu.
Nuru kamili, nuru kamili, nuru kamili, nuru kamili,
Nuru kamili iko katika kanisa lake Mungu linalotunza amri 10 za Mungu.
nuru kamili, nuru kamili.
Nuru kamili iko katika kanisa lake Mungu linalotunza amri 10 za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mtazamaji na msikilizaji, bila shaka umebarikiwa na nyimbo hizo ambazo zimeshaimbwa na kwaya hii ya Nyarugusu AY. Kabla ya kuendelea na kipindi chetu, ningependa tufahamu kidogo kuhusu kwaya hii ya AY Nyarugusu, na pamoja nami ni Simon Maganga.
Naam, naam.
Simon Maganga, karibu sana.
Asante sana.
Simon Maganga ndiye mwenyekiti wa kwaya hii ya Nyarugusu. Kabla sijakuuliza maswali machache, hebu msalimie mpendwa mtazamaji.
Hamjambo wote, na tumaini hamjambo na karibuni katika programu hii ya nyimbo kutoka kwaya ya Nyarugusu, kwaya inayotokea mkoa wa Geita.
So, labda nikuulize swali la kwanza, mtu akisikia Nyarugusu iko wapi, inapatikana wapi katika nchi hii ya Tanzania?
Yeah. Asante sana. Nyarugusu inapatikana katika mkoa wa Geita, nje kidogo ya mkoa wa Geita. Ni moja ya miji au vijiji vinavyokuwa kwa kasi katika mkoa na wilaya ya Geita. Yeah.
Mtazamaji, nafikiri utafahamu kwamba Nyarugusu ni mahali penye mali nyingi sana, dhahabu hasa. Huenda kuna wachimbaji dhahabu hapo wengi.
Wengi wengi.
Asante sana. Labda tupatie tu historia fupi ya hii kwaya. Imeanzaanzaje mpaka imefikia hatua hii? Hapo hata Dar es Salaam wanawaita huku. Imeanzaanzaje?
Yeah. Na ina historia ndefu kidogo, lakini nadhani tulitoka katika umri wa kikanisa PF na baadaye hapo wakajumuika vijana katika umri ule wa ambassador mwaka 2008. Na kwa hiyo tumeenda hivyo katika ile hali, tulibahatika kurekodi DVD moja na ya audio moja, album moja ambayo ilijulikana kwa Mungu Muumbaji enzi zile.
Mkiwa ambassadors.
Tulienda hivyo hadi mwaka 2014 kulingana na miongozo yetu ya kikanisa. Sasa vijana wakawa wamekuwa, tukashauriwa na uongozi wa kanisa na tukabadilisha jina sasa kutoka Ambassador Nyarugusu hadi AY Nyarugusu.
Amekuwa Nyarugusu.
Yeah.
Asante sana. Na nimegundua kwamba mnasafiri sana nyie. Mnaitwa huku na huku. Mwaka jana niliwaona wapi? Iringa eh?
Yeah.
Ilikuwa Iringa pale Lula. Mkihubiri Injili. Na bado najaribu kuuliza kwamba mnawezaje kusafiri namna hiyo na bado mkamudu shughuli za maisha, inakuwa kwaje?
Yeah. Yeah, yani kwetu sisi huwa kuna muda wa kazi ya Mungu hasa kuanzia mwezi wa 6 hadi mwezi wa 9. Hiyo kama miezi mitatu huwa ni mapumziko, unakuta labda wiki mbili nyumbani na zaidi katika kazi ya Mungu. Lakini kuanzia sasa mwezi wa 9 kuendelea, mara nyingi huwa tuko nyumbani katika shughuli za maisha.
Shughuli za maisha.
Ndio.
Bwana awabariki sana.
Amina.
Na Yesu alisema kwamba hakuna ambaye ametoa muda wake, mali zake kwa ajili ya Injili akatoka bure.
Ndio.
Atarudishwa mara ngapi? Mara 100, sio maradufu, mara 100. Tena hapa hapa duniani.
Amen.
Utafikiri kwamba ngoja nifanye kazi ya Mungu nitaenda uzima milele. Yesu ameahidi hapa hapa duniani utarudishwa mara ngapi? Alafu baadaye uzima.
Amen.
Labda niulize swali jingine hapa, labda Labda nini mipango yenu ya baadaye? Ama kabla ya mipango ya baadaye, mpaka sasa mmeshatoa CD ngapi, DVD ngapi?
Yeah. Okay, tumebahatika, tunamshukuru Mungu, tumebahatika kutoa CD kama 7 hivi ambazo zipo, lakini tumebahatika kutoa DVD matoleo matatu. Toleo la kwanza ambalo lilitoka mwaka 2015 lilienda kwa jina la Changamoto za Maisha. Lakini tunamshukuru Mungu tena mwaka 2017 tulibahatika kutoa album iliyokwenda kwa jina la Wanangu Yasikilizeni. Hasa wengi walifahamu kama nyimbo za Yohana na kadha wa kadha. Amen.
Nini mipango ya baadaye?
Tuna mpango wetu mkubwa hasa, tunatarajia kuwa na studio ya kisasa katika eneo letu la Nyarugusu. Studio ambayo tayari imeshaanza katika hatua za awali na sasa hivi iko katika renta ya 3. Na kwa nguvu za waimbaji na watu mbalimbali ambao wanatushika mkono, tunaamini tutafanikiwa. Katika studio ile njozi yetu ni kwamba utume kwanza ndiyo njozi yetu namba 1, lakini pia kama vijana wanaomtumikia Mungu kupata nafasi ya kujiajiri pale kufanya kazi ya Mungu. Lakini njozi yetu pia ni kuanzisha miradi mbalimbali. Tuna mradi ambao tunatarajia kuanzisha, mradi wa kutengeneza tisheti, vifaa mbalimbali, hasa kuwa na kisima cha maji pale eneo letu na ukame wa maji, tutengeneze kisima ambacho tutaajiri waimbaji watakao saidia katika huduma ile. Lakini pia tunatamani kuwa na usafiri. Imekuwa ni changamoto yetu kubwa. Baada ya studio, njozi yetu ya hasa inayofuata ni kuwa na usafiri wetu utakao tusaidia kuifikia jamii kwa urahisi. Tunapata changamoto sana, mnaweza mkahitajika mahali fulani, usafiri bado ni tatizo kwetu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama mtazamaji na msikilizaji, nadhani utaona jinsi vijana hao walivyo na njozi kubwa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Na mimi nawaombea mbarikiwe.
Amen.
Na usafiri mpate usafiri wa maana.
Amen.
Mpate Yutong moja. Sio usafiri wa kawaida. Yutong hiyo inakata mitaa ya Tanzania nzima kwa ajili ya Injili.
Amen.
Basi mpendwa mtazamaji, hebu tumalizie mbaraka wa nyimbo ya siku ya leo, na wanakuja na nyimbo mbili mfululizo. Wimbo wa kwanza unasema wanangu yasikilizeni mahusia. Sikiza kwa makini. Halafu wimbo unaofuatia utasema leta roho kwa Yesu. Endelea kubarikiwa.
Wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, ya baba yenu. Tegeni sikio mpate kujua, fahamu kuwa nawapa mafundisho. Msiiache sheria yangu, maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole mpenzi wa mama yangu. Akanifunza akanambia, moyo wako uyahifadhi maneno, shika amri ukaishi. Mwanangu sikiliza, shika maagizo yangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi duniani. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito mema. Ujiepushe nayo njia ile ya waovu, tena geuka ukaende zako. Mwanangu sikiliza, shika maagizo yangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi duniani. Nimekufundisha katika njia ya Nayo njia ile ya waovu, tena geuka ukaende zako. Na sisi tulio watoto kwa Baba atupendaye wa mbinguni, maagizo aliyotuachia, sheria zote ni kwa faida yetu. Hebu fikiria kama kuana isingekuwa kosa dunia leo, hali yetu ingekuwaje? Maelekezo kwa kitu chochote yasipozingatiwa, ndugu mpendwa, hatutafika twendako. Mwanangu sikiliza, shika maagizo yangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi duniani. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito mema. Ujiepushe nayo njia ile ya waovu, tena geuka ukaende zako. Mwanangu sikiliza, shika maagizo yangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi duniani. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito mema. Ujiepushe nayo njia ile ya waovu, tena geuka ukaende zako. Geuka ukaende zako, geuka ukaende zako, geuka ukaende zako. Nendeni ulimwenguni muwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu,
Mkiwafundisha maneno yangu,
mkiwafundisha yote, na kila aaminiye abatizwe kwa jina lake Bwana. Nendeni ulimwenguni muwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu,
mkiwafundisha maneno yangu,
mkiwafundisha yote, na kila aaminiye abatizwe kwa jina lake Bwana. Leta roho hizo kwa Yesu, itumie karama yako. Vijana, watoto pamoja, tuingie shambani, ni utume tumepewa, hakuna mtu wa kulala. Tajini kwa wale watakaoifanya kazi. Leta roho hizo kwa Yesu, itumie karama yako. Vijana, watoto pamoja, tuingie shambani, ni utume tumepewa, hakuna mtu wa kulala. Tajini kwa wale watakaoifanya kazi.
Maisha yao na kuifanya kazi yake Bwana. Leta roho hizo kwa Yesu, itumie karama yako. Vijana, watoto pamoja, tuingie shambani, ni utume tumepewa, hakuna mtu wa kulala. Tajini kwa wale watakaoifanya kazi. Leta roho hizo kwa Yesu, itumie karama yako. Vijana, watoto pamoja, tuingie shambani, ni utume tumepewa, hakuna mtu wa kulala. Tajini kwa wale watakaoifanya kazi. Leta roho hizo kwa Yesu, itumie karama yako. Vijana, watoto pamoja, tuingie shambani, ni utume tumepewa, hakuna mtu wa kulala. Tajini kwa wale watakaoifanya kazi. Taji
Ni kwa wale,
wale watakaoifanya kazi. Taji
ni kwa wale,
wale watakaoifanya kazi. Taji
ni kwa wale,
wale watakaoifanya kazi.
wale,
Watakaoifanya kazi.
kwa wale,
Watakaoifanya kazi.
kwa wale.
Asante sana vijana kwa wimbo huo mzuri, Leta Roho. Mpendwa mtazamaji, utakumbuka agizo la Yesu, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo unapokuwa mwanafunzi wa Yesu, hutakiwi kukaa, ni kwenda na kuwasaidia wengine ili waokolewe. Bila shaka umebarikiwa sana na nyimbo hizi na ungependa tuendelee kusikia na kusikia, lakini wakati ni ukuta, inabidi sasa tufikie mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo, na wanakwenda kutufungia kwa wimbo wa mwisho wa kipindi chetu. Wimbo unasema machozi yetu utayafuta. Hata hivyo, mpendwa mtazamaji, kwa sababu wako ndani ya jiji la Dar es Salaam, tumewaomba tena wiki ijayo waje tena hapa studio ili wapate kutubariki. Wimbo wa mwisho unasema machozi yetu utayafuta. Machozi yetu utafuta, mpendwa mtazamaji, na kwa wimbo huo, kwa heri na karibu tena wiki ijayo.
Ee Mungu, tazama machozi ya watoto wako, timiza ahadi yako.
Machozi yetu utayafuta, ndiyo ahadi uliyoisema Bwana. Tuvumilie, maana si mbali, ahadi yako utaitimiza kwetu.
Kati yetu wapo wenye machozi katika nchi zao, tangu walipozaliwa ni vita Bwana, hawajui maana ya kujenga na kuishi nyumbani, wanakimbia usiku pia mchana.
Kati yetu wapo wenye machozi katika ndoa zao, wanatamani ahueni ya maisha, Toe hivi leo.
Machozi yetu utayafuta, ndiyo ahadi uliyoisema Bwana. Tuvumilie, maana si mbali, ahadi yako utaitimiza kwetu.
Kati yetu tupo tulioachwa na wapendwa wetu, siku si nyingi, simanzi iko moyoni. Tuyakumbukapo matendo yao, tunauliza lini, ni lini Bwana ahadi itatimia.
Machozi yetu utayafuta, ndiyo ahadi uliyoisema Bwana. Tuvumilie, maana si mbali, ahadi yako utaitimiza kwetu. Hatujaachwa, tunaye Mungu, yeye asema lia kifuani pangu. Machozi yako ninayajali, sijakuacha, iko siku nitafuta.
Ewe yatima,
Sijakuacha, iko siku nitafuta.
hata nawe mjane,
Sijakuacha, iko siku nitafuta.
nasema jipe
Sijakuacha, iko siku nitafuta.